Haya, sawa. Basi Roida, naomba simu tumsikie bosi anasemaje kuhusu dada. Piga.
Halo, habari madam?
Salama, habari za jioni.
Salama, unaongea na Roida kutoka Wadada Center.
Ndio, karibu.
Asante, tumekupigia madam kupata feedback za dada Gaudensia.
Okay. Dada Gaudensia, so far kwa kweli ni naweza nikampatia asilimia 90 mpaka 80. Ni dada ambaye anatujazia pengo ambalo tulimuhitaji katika hiyo sekta ambayo nilimpatia, sababu wapo wawili. Kwa hiyo yeye anakava sehemu yake vizuri sana. Si katika kikazi, tukiacha mapungufu mengine, basi tuweke tu kikazi, anafanya vizuri.
Okay. Sawa, okay. Yaani utendaji wake toka ameanza, kwa sababu ana miezi 6 kazini, toka ameanza, yani utendaji wake umebadilika, upo vile vile ama unazidi?
Yaani kadri siku zinavyoenda ndio yeye anavyo, kwa kifupi, yani ngoja nieleze kwamba kwa nini nasema yuko vizuri. Mimi nyumbani kwangu ni kama ofisi, yani ni professional, yani wadada wangu lazima wawe zaidi, yani kama ofisi. Nikimaanisha ofisi namaanisha kwamba kuna mfumo, yani hawafanyi tu kazi ili mradi wanafanya kazi, yani wanafanya kazi kulingana na mfumo. Na nikisema kwamba anaweza ni kwamba ameufuata ule mfumo. Kwa hiyo hiyo kazi siku zinavyoenda yeye anazidi yani hatuiti hata kuimprove, yani anafanya vyema, anafanya vizuri kwa kweli. Kwa hiyo anaenda katika mfumo ambao mimi ninautaka, au anaenda katika mfumo wa taasisi yangu ya familia. Kwa hiyo anakava ile nafasi ambayo yeye amekuja kuifanya. Kwa hiyo anafanya vizuri, anazidi kwenda kiutaratibu vizuri kila siku.
Sawa madam.
Familia nikiwa na maana hiyo.
Okay, sawa. Madam Revina,
Yes, Mr. Alon.
habari za leo?
Salama, habari za mwaka mpya. Hiyo mwaka mpya.
Na wewe pia.
Asante.
Sawa, basi utajumuika na sisi leo
Ndio.
kutokana na feedback tulizozipata tangu mwezi wa kwanza hadi leo.
Ndio.
Dada yuko hapo karibia miezi 6. Dada si yuko hapo miezi 6, si ndio?
Yupo toka mwaka jana mwezi wa 7 mwanzoni.
Na wadada wengi huko nyuma walipata tabu sana na mifumo yako, si ndio?
Mifumo hiyo sasa ndio waga wengi hawaipendi. Yaani inapokuja kwamba nyumba inajengwa kwa mfumo, nyumba ni taasisi.
Yeah.
Sasa wengi walikuwa wanapata tabu, maana yake mtu anakuja na yaani anakutungia mfumo mpya. Na ukunitungia mfumo mpya inamaanisha umenipa nyumba nyingine. Mimi tena siko kwenye nyumba yangu. Niko kwenye nyumba yako wewe.
Yeah.
Kwa hiyo yeye kwa kweli amejitahidi, tuseme amejitahidi. At least he can go with my system.
Sawa sawa. Basi sisi leo kama kituo tunapenda kumrecognize na kumpa zawadi ya kwanza ya mwaka huu 25 ya dada wa mwezi.
Ndio. Oh, Mungu ambariki zaidi.
Na haya, na wewe utamtafutia zawadi huko.
Anajua kila siku anapokea hiyo.
Gaudensia njoo mbele. Anajua
Basi kila siku anapokea huyo.
kila siku ana zawadi du.
Yaani kila siku ana zawadi.
Mbona hajatuambia?
Sio yeye tu, hata mwenzake huyo ambaye ana miezi miwili.
Kila siku anapata zawadi.
Yaani waambie hapo nikiwa nasikia live.
Haya sawa, tunashukuru. Ngoja atatuambia story yote hapa.
Ndio.
Haya, tunashukuru sana basi utampa hongera akija, sisi huku tunampa hongera yake na zawadi yake kituo kitampa 100,000.
Wow, asanteni sana. Mungu abariki kazi za mikono.
Haya, asante.
Wow.
Haya, asante. Jamani, simameni mpigeni makofi mwenzenu.
Nice, nice, nice. Gaudensia. Yaani kaja hata huwezi jua.
Hongera.
Mimi sikujua.
Ukujua kama ndo huyu?
Sikujua kama yuko hapa.
Ndo huyu Gaudensia, nafikiri nyuma huko aliongeaga siku moja kwa kifupi sana. Haya, umesikia bosi wako alivyokuongelea, si ndio? Tumekufuatilia muda mrefu. Jamani, dada wa mwezi ni kazi sio ya mwezi mmoja. Ni miezi 6 tunafuatilia ripoti ya Gaudensia. Na kweli hii nyumba nikisema ni ngumu, ilikuwa ni ngumu kweli. Mmemsikia bosi alivyoongea eh? Mmesikia? Nyumba yake ina mfumo. Lakini Gaudensia ameweza kwenda na mfumo. Si ndio eh? Ule washinda wengi. Kwa hiyo miezi 6 yuko pale. Kwa hiyo leo lazima tumrecognize, tumpe hongera zake. Haya. Unawaambia nini wenzako sasa? Hebu waambie siri ya mafanikio yako.
Wadada Center.
Nguzo ya familia.
Hapo siri ni kufata vile bosi anataka, ni kupangilia kazi kwa wakati na kuwa mpole. Usikuwe juu ya bosi hata siku moja. Ukishakuwa juu ya bosi siku moja, tayari ushajishusha.
Naomba urudie tena. Usiwe juu ya
Usiwe juu ya bosi. Hata kama bosi yuko vipi, we shuka chini, kwa sababu yeye hata iweje yuko tu juu yako. Kwa hiyo fanya kazi, fata mpangilio, heshimu familia, heshimu kila sehemu. Hivyo.
Wow. Wow. Jamani pigeni makofi. Aha.
Haya, mwamala usome. Labda kama una mengine unataka kuongeza.
Kweli namshukuru Mungu, bosi hata kama anaweza kuwa muongeaji, anaongea kutokana na kazi zake. Bosi hata kama anaongea, haongei kukuhusu, anaongelea kazi zake. Kwa hiyo tufanye kazi na tupende familia na tupende kazi na ujue kile kilichokupeleka pale. Hivyo.
Wow.
Jamani, hongera Gaudensia.
Huyu yuko level gani?
Huyu ni smart.
Okay.
Huyu Gaudensia ni smart. Miezi 6 yuko kazini. Na hii ilikuwa ndo kazi yake ya kwanza na sisi, ndio? Yeah.
Na hapo kuna wadada walishindwa.
Walishindwa kama watatu nafikiri.
Watatu, na kuna wengine walitoa kampuni nyingine
Watatu. Okay, kwa hiyo kampuni yetu watatu na kampuni zingine walishindwa.
Hebu sema hiyo.
walishindwa, walileta, nilipata watatu, mimi nilikuwa cover ya mtu, huyo dada alishindwa. Nikafika pale tulikuwa wawili, huyo dada mwingine tena alishindwa, akaleta mwingine akashindwa. Sasa bosi akasema eti nirudi huko huko kwa Joyce Kiria, mbona umekaa vizuri na mimi nitamtafuta mwingine huko huko. Ndio sasa niko na Justina, tuko wawili, alimtoa hapa. Yuko pale nyuma.
Wote.
Justina upo? Wewe.
Juu mwanzo hakuamini kama alisema wasichana wako Joyce hawakai.
Njoo Justina. Njoo, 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 njoo.
Hasa alipoona mimi nimekaa ndo akatafuta mwingine hapa hapa.
Wafanyakazi wa mifumo.
Alisemaje?
Alisema hawakai, wako Joyce hawakai.
Wasichana wa?
Sasa mimi nikatumia ile nafasi nikasema kwa kuwa amesema kwa Joyce hawakai na yeye amepata wadada kwa Joyce naye hawajakaa, sasa mimi nitakaa ili nisafie jina la mkurugenzi wangu na jina la bosi, kwa sababu nilifika pale walisema hata hapa kwa huyu bosi hautakaa. Wadada wengi walitoka wameshindwa.
Nani alikuwa?
Nani alikuwa anakuambia?
Hao watu walikuwa pale
Njoo, njoo.
Wakakwambia
waliniambia hautakaa.
Yaani uliwakuta kwa bosi huyo. Hao watu
au majirani?
Hao watu majirani tu waliniambia hutakaa, wadada wanakuja hapa wanaondoka.
ni ndugu zake, majirani? Ndio maana tunaambia msiongee na majirani. Haya, njoo.
Mimi nikakaa, akaleta wengine walishindwa, akasema mimi narudi huko huko mahali nimekutoa wewe, nitarudi pale pale na atakaa. Ndio maana akamtafuta Justina.
Wow. Wow.
Haya, Justina, muongelee kidogo mwenzako. Unamwonaje, alikupokeaje, unamwonaje anavyofanya kazi?
Wadada Center.
Nguzo ya familia.
Nguzo ya familia.
Kwa kweli mimi huyu dada nimemkuta pale anafanya kazi vizuri na kila mtu ana ratiba yake. Kwa hiyo kila mtu ana kazi yake ya kufanya na unafuata vile bosi anataka. Kila mtu ana kazi yake na ratiba yake. Na kila mtu ana kazi yake. Kwa hiyo kila kitu unafanya kwa wakati na kwa muda, na unafanya vile bosi alivyokuelekeza kwamba hii kazi yake itakuwa ni hii, utafanya hiki, unafuata hiki. Kwa hiyo unafanya kazi kwa utaratibu na kwa muda sahihi. Ukiambiwa kwamba muda wa kula ni saa 12, hakikisha ni saa 12. Muda wa kulala ikiwa ni saa 1, hakikisha saa 1. Si unajipangia wewe unapika mpaka saa 3, umeambiwa upike Labda dakika 20 unatakiwa uzingatie muda. Kwa hiyo kila kitu unaenda kwa muda.
Ndio hivyo.
Unafuata sheria. Bosi wangu anapenda kusema ti sheria bila shuruti.
Wewe.
Ni wakili.
Hamna. Si sheria bila nini?
Ni hivyo tu basi.
Okay, kwa hiyo unafikiri Gaudensia anastahili tuzo?
Ndio anastahili tuzo.
Kwa nini?
Kwa sababu anafanya kazi vizuri, anazituma, ni hivyo yani.
Anajituma. Wewe umejuaje anajituma?
Ndio. Kwa sababu mimi nimemkuta pale yuko vizuri, ndio hivyo yani.
Na alikuwa mwenyewe, si ndio?
Ndio alikuwa mwenyewe peke yake. Kwa hiyo pale nilipofika na mimi nikapewa kazi yangu na yeye kazi yake. Ila wote tupo nyumba moja.
Haya. Mtunzane vizuri na wewe siku moja upate tuzo, sawa?
Amina.
Haya.
Gaudensia, mimi binafsi nitakuongezea tipu ya 50,000. Umenifurahisha kitu kimoja. Ulipofika pale ukakuta jina langu limechafuka. Wamelichafua wavivu, wadada wasiojitambua, wasiojielewa. Na bosi akataka kama kuamini kwamba wadada wa Joyce Kiria wakae. Lakini ulipofika ukasema jina, umetumia neno zuri sana. Jina la mkurugenzi wangu nataka nilisafishe, nitakaa, nitafanya kazi. Na nataka niwaambie wadada, unapoenda mahali ukachafua, kimacho ya kibinadamu mtu atafikiria ni mimi, lakini ukweli ni kwamba wewe ndio unajivurugia. Nyumba ambayo wadada walishindwa watano na kuendelea, Gaudensia yuko pale na ametuzwa, yani amekuwa ni dada bora. Kwa hiyo usifikiri unapoenda mahali unaenda kumharibia Joyce Kiria, never. Mimi niko hapa mwaka wa 10 na huu mradi na unasonga mbele. Tulisema hapa tunawachuja. Makapi tunatupa kule na nyie wenyewe ndio mnapita hivi. Wale ambao ni cream ndio hawa akina Gaudensia watakaa kazini na watatimiza malengo yao. Kwa hiyo labda tu bosi ambaye sio smart awaze kwamba mimi ndio shida yangu, wadada wakae. Sio shida zangu, ni skills za dada, lakini pia na skills za bosi katika kuwaongoza wadada. Hicho tu ndio nitaka nikazie. Hongera sana, naomba mtamuongezea 50,000 kwenye tuzo yake.
Haya, mwamala jamani. Na wengine mnaruhusiwa kutoa. Mnaruhusiwa kutoa jamani wengine.
Jamaa, wow, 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 oyo.
Jua chukue.
Ehe. Maua yako hayo. Shukrani sana bosi, tunashukuru kwa kutuongezea pale tipu ya Gaudensia, tunamtia moyo.
Haya.
Kwanza tu yani hata hii mimi nataka niwaambie hizi hela ni kitu kidogo sana. Hakuna kitu kikubwa kama kuwa recognized. Ni kipimo kinachokupa hamasa na motivation ya kusonga mbele. Hakuna kitu kikubwa kama hicho duniani. Kwa sababu utakavyofanya utaongeza bidii, huyu atatoka smart, huyu atakuwa professional. Na ataenda ataanzisha biashara yake, ataifanya kwa bidii.
Yeah.
Siku sio nyingi na yeye ni superwoman, unamkuta yuko kule juu kule, mtashangaa.
Yeah.
Kwa hiyo hongera sana Gaudensia. Nyie wengine mlioko hapa, chukueni hii hamasa kutoka kwa Gaudensia. Usiangalie amepata shilingi ngapi. Ela it's nothing. Cha kwanza ukijenga ujuzi, na kama alivyosema siku zote shuka. Unakuwaje juu ya bosi? Hakunaga mtu ambaye anakuwa juu ya bosi, hayupo. Lazima kila siku wewe uwe mnyenyekevu, ufanye kazi kwa bidii ili uweze kutoboa. Siku yako itafika na wewe utakuwa bosi. Si na mimi hapa ni bosi jamani. Na mimi nilikuwa dada. Saa hizi tena sio bosi. Yaani mimi ni bosi wa professional. Kwangu hawakai nani jamani, si mmepita hapa? Mnapikiwa na traditional. Si mnaona masuper professional jikoni kule mashefu wanawapikia? Imagine huyu naye alikuwa dada wa kazi. Manake wewe unatakiwa upate matumaini kwamba one day yes, na mimi nitakuwa bosi, tena nitaajiri masuper professional. Wananiletea chakula kama niko Hayati au niko Serena. Yote yanawezekana. Sasa hivi nenda taratibu taratibu ili uweze kufika pale ambapo Mungu amekupangia, lakini kwa jitihada. Sio kwa kulia machozi mengi na makamasi kanisani, hapana. Kwa kufanya kazi kwa bidii, kwa sababu Mungu anasema usipofanya kazi kwa mkono ulio wa bidii huwezi kutoboa. Anayefanya kazi kwa mkono mlegevu siku zote atakuwa maskini. Haya, nimalize.
Jamani, sawa.
Mama lake ushasoma.
Ongera mwamala ushasoma 150,000.
Haya. Bosi kamwelengezea.
Amepata na extra kutoka kwa boss. Ongera Gaudensia, endelea hivyo hivyo. Kumbuka dada wa mwaka anaanza Januari. Dada wa mwaka ameanza Januari jamani. Sawa.
Yeah.
Niseme tu ulichokisema kusisitizia. Hizi hela tunazotoa ni ndogo.
Ndogo sana.
Hichi tunachokifanya ni kuwaonyesha wale wadada mnaofanya vizuri kwamba mabosi wenu wanawaona, na kituo kinawaona. Kwa hiyo msikate tamaa, bado mna nafasi.